Mazoea,
Nakusikiliza mpenzi.
mbona sauti yako imebadilika hivi?
Sauti yangu?
Sauti yako iko tofauti sana na Mazoea nilomzoea.
Labda kwa sababu ya soda.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee sana kwa sababu nimekutana na mkongwe kwenye hizi kazi, anaitwa Tafu. Wale watoto 2000 wanaweza wasinielewe, lakini wale wakongwe wenzangu wa 90, 80 wananielewa vizuri. Ni mmoja kati ya waigizaji wakongwe wa muda mrefu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini pia kwa sasa ukienda TikTok, kuna video yake moja imekuwa ikitrendi sana. Ni video ambayo imekatwa clip kipande fulani ambacho alikuwa ameigiza kama kipofu zeni, kuna majibizano ambayo yanasikika baina yake yeye na Riyama Ali. Sasa leo Mbengo TV tumejitahidi na tumefanikiwa kumpata. Tutakuwa na exclusive kubwa sana kutoka kwa Tafu, mkongwe wa his kazi. Mambo vipi?
E bana, poa sana tole kamani ya haya we ya naitwa Mr. Tafu, the number one King Chuma Legend the Bongo Movie, nipo hapa. Niambie mwanangu, mambo ni aje?
Kwema?
Kwema kabisa, sijui nyinyi wa Tanzania.
Umetutupa, hauonekani, shida nini?
Hapana, nipo mbona? Ya, nipo sana sana na zaidi ya sana, isipokuwa tu hamkubahatika kuniona, lakini mmebahatika mmeniona, nipo. Yeah, nipo skangaga. Yes, number one. Yes.
Watanzania walikumisi sana hadi ikafikia hatua ya kuanza kutumia klipu zako za nyuma. Pengine kwa nini wewe uliamua kuwatupa Watanzania, mashabiki zako?
Tanzania mambo vipi? Na imani mko vizuri kabisa. So industry ya Bongo Movie inaendelea vizuri na sisi ndo ma legend tulianzisha Bongo Movie mpaka hapa ilipofika. Mimi nipo sana kwenye industry, nipo sana na zaidi ya sana, isipokuwa tu Mungu mwenyewe alisema ukifika wakati basi utakuwa ni wakati. Kwa hiyo huu ni wakati wangu sasa kutafutwa na watu waweze kuona kazi zangu ambazo ninazozifanya na ambazo zimeendelea kufanywa mpaka sasa hivi. Nipo kwenye industry ya Bongo Movie na sijaacha. Yes, of course.
Sawa. Kabla tujafika mbali, tumekuona muda mrefu sana, lakini leo nilitarajia pengine nikikutana na wewe nitakukuta labda upo na age fulani hivi ambayo inakaribia uzee, lakini still bado nimekukuta ni kijana kabisa. Pengine hebu tukumbushe Tafu, kipindi kile unaigiza zamani ulikuwa na umri gani pengine, lakini na kwa sasa Tafu una miaka mingapi?
Okay, online. Mi nasema kwamba hiyo kwamba itabakia kuwa kwangu mimi. Umeelewa kwamba nimeanza industry na umri gani? Nilikuwa young sana, lakini mpaka sasa hivi nimeenda, ila Watanzania au pia mashabiki zangu machaliwa 2000 ambao mnijui, mnataka kujua mpaka sasa hivi kwa nini nimekuwa bado nipo skanga gani? Kwa sababu najitunza man, najitunza vizuri. Kuna vitu ambavyo usivikaribii, yani vya duniani sana sivikaribii. Nafanya mazoezi, napata muda wa kurelax na vitu kama hivyo. Kazi yangu kubwa ni kuigiza, nafikiri watu wote mnajua. Mimi nafanya movie, ya, nafanya series, lakini pia nafanya na miziki hivyo yani. Kwa hiyo pia kuenjoy, kuishi vizuri bila mawazo kunanifanya niendelee kuwa vizuri, lakini ungenikuta kama nina mawazo mengi, pengine ungeweza kuwa ukahisi kwamba da, huyu mbona anamezeeka kiasi hiki. Ni kwa sababu labda ningekuwa na mawazo mingi, lakini niko vizuri. Si unaona hata mwenyewe yani nimejiachia, niko fresh kinoma noma se hivyo yani.
Au ni kwa sababu maokoto mengi?
Maokoto, hayo maokoto sasa. Hayo maokoto sasa ndo yananumbisha sana watu, ndo yanasababisha watu wanakuwa wameingia kwenye mazingira mabaya ambayo wanawafanya wanawahi sana kuzeeka. Lakini pia kuna uwezekano ukawa hauna maokoto lakini pia ukawahi kuzeeka. Ni vile unavyotaka wewe. Ukifanya vile unavyotaka wewe ndivyo utakavyokuwa. Na ukitaka kujiweka vizuri basi utaendelea kukaa vizuri tu mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua ndo utakuwa hivyo. Yeah, hivyo.
Tafu ana wake wangapi na ana watoto wangapi?
Yeah, nilioa nikaacha, lakini sasa hivi na mchumba ila bado hatujafanya marekebisho, na watoto wawili. Yes, kuna Rahma na Aisha. E bana, hatari sana. Usitoke hapo kwenye TV, utaendelea kupata vitu kama vyote. Niambie.
Sawa, una watoto wawili. Pengine umekataa kutaja umri wako, lakini mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki this time anatamani kujua mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi pengine.
Mtoto wangu wa kwanza mpaka sasa hivi ana umri wa miaka kama 17 hivi na kitu, wa kwanza Rahma. Ya wa pili anaenda kwenye miaka kama 8 hivi hivyo yani. Yes, yeah. Yaani sio kwamba unichukulie kwamba mimi ni mtoto, mimi mkubwa kweli kweli, kwa sababu wakati tunatoa Nsiuka tulikuwa vishikaji fulani hivi, lakini sasa hivi yani ukiniangalia unaona mimi ni chali, lakini ni mkubwa na uniheshimu. Yeah, hivyo.
Sawa. Umeitaja Nsiuka hapo, ni miongoni mwa movie ambayo still mpaka leo inazungumziwa, lakini Tafu, watoto wa 2000 wanasema kwenye Nsiuka mlituibia chenji,
Kwa nini liba change?
wanasema mlitutisha kwamba watu wa 80 wa 90 walitishika, lakini kwa movie hii kwa sisi watoto wa 2000 huwa hatutishiki.
Kwanza nataka niwaambie mashabiki zetu na Watanzania kwa ujumla, wakati tunashuti zile sinema kama Nsiuka ndo sinema ambao tulianza nayo wenyewe, ndio ilianza kutufungua. Tulishuti kwa wakati mgumu sana, na kipindi kile industry ya Bongo Movie ilikuwa hakuna kabisa. Ulikuwa ukiwafuata watu ambao wako wanafanya zile tamthilia kama Balagumu, wale Kaole, Fukuto na mambo hayo na makundi mengine mengi, walikuwa hawataki kuamini kama kuna sinema ambayo itakuja kufanya vizuri au kuna Watanzania wanaweza wakatengeneza sinema. Lakini sisi kupitia Musa Banzi tuliweza kukaa chini na kuiandaa Nsiuka, sinema ya kutisha, na tukaifanya, lakini tulifanya kwenye mazingira magumu, sio kama sasa hivi ambapo tunaona kuna kamera zenye ubora mkubwa sana. Main kwamba tulikuwa sisi kamera zetu zilikuwa ni zile kamera za stili picha, lakini tukawa tunafanya hivyo hivyo kwa ugumu sana. Stendi zilikuwa ni miti, tunaungaunga miti na nini, tunachangishana michango. Kwa hiyo tulikuta tunafanya kazi kwa mzunguko mkubwa sana, lakini kwa mazingira magumu. Lakini kwa kipindi kile, kutokana na watu walikuwa hawajui hivyo vitu vinatengenezwa kwa namna gani na miundombinu yake ikoje na mazingira yake yakoje, tulijaribu kubuni vitu kama ukimwangalia Nsiuka yale meno yake, ukiangalia yale makucha yake, umeona pengine inawezekana nikawa ni kitu kimoja, lakini tulipitia misukosuko mingi ndani ya ile Nsiuka, ndio maana watu wakawa wanatishika. Kwa hiyo hata leo ukimwonyesha Nsiuka hivi, sidhani kama watu wanaweza wakamwogopa, ni kutokana na kizazi chenyewe kipo kwenye wakati gani. Kwa sababu ukiangalia Nsiuka tuliitoa kipindi ambacho nafikiri kulikuwa hakuna mambo ya kuwasapika, yalikuwa hakuna. Yalikuwa hakuna. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba ni lazima watu walikuwa watishike hivyo.
Kwa hiyo watoto wa 2000 waelewe hivi.
Yes, watoto 2000 eleweni hivyo, kwa sababu watoto 2000 kwanza unaona yani ni watoto ambao tayari kuna vitu wamevikuta alafu wamewahi kuvijua sana. Sijui umenielewa, yani ule uelewa umekuwa umezidiana. Watoto 2000 tayari wamekuta vitu ni vingi sana, vimeingia, technology imekuwa kubwa. Hata ukiangalia industry sasa hivi ni kubwa sana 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 sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini sisi kipindi cha nyuma, kwa sababu tulikuwa ni wachache, lakini ambao tulikuwa tunafanya movie na walikuwa wanafanya series ni wengi, lakini tulikuwa tunaweza kujikusanyia mashabiki kwa kasi sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya kwa kujitoa kiukweli. Hakuna mtu alikuwa anafanya zile movie akawa analeta uzuri mbele ya kamera. Yaani mimi nikishatengewa kamera yangu sitaki kuweka uzuri au kujiensamisha, wauni wanasema. Nikiambiwa bana unatakiwa ucheze usika huu, basi nakanyaga twende, tunaondoka na mambo mengine yanaendelea hivyo. Yes.
Tafu ni mkali ama ule ni ukali wa kwenye kuigiza tu?
Niko ni kuigiza. Kiusema ukweli, hizi movie industry kwa ujumla, ya ni mtu anatakiwa kuvaa husika aliopewa na director, mtunzi ambao walileta story wakasema tunatakiwa Tafu awe mtu wa design hii na hii na hii na hii. Basi kwisha, mimi natakiwa nichukue script nisome, then nivae husika niweze kutenda hilo jambo ambalo wao wanalitaka.
Sawa. Miongoni mwa swali ambalo watu wamekuwa wakitamani kupata majibu ni ile staili ya kufoka. Mazoea, mbona sauti yako imebadilika? Kwamba kwa nini ilikuwa ni lazima uongee katika ukali? Kwa nini usiongee katika ustaarabu? Mazoea, mbona sauti imebadilika? Why?
Tanzania mambo ni aje, na nataka niwaeleweshe vizuri ili muelewe maana ya msanii ni nani. Msanii ni mtu ambaye anaelimisha jamii, anaelekeza jamii na Hadhira kwa kile anachokifanya au kwa kile anachokitambulisha mbele ya hadhira. Usitoke, utaendelea kupata mambo mazuri na utajifunza kupitia TAFU the number one. Katika kuumbwa, kila mwanadamu ameumbwa na staili zake. Mzazi anaweza kazaa watoto watano. Katika watoto watano kuna mtu atakuwa na tabia mbaya, kuna mwingine ana tabia nzuri, kuna mwingine atakuwa mcha Mungu, lakini kuna mwingine atakuwa mkorofi, kazi yake kupigana. Lakini kuna mtu mwingine yeye atakuwa ni mtu tu mpole, anashindaga ndani hivyo, na mwingine anakuwa ni mtu ambaye ameumbwa yeye kazi yake ni kama mtu ambaye alikuwa na, yani kama ameingia kidogo na uchizi, lakini pia anakuwa kama amepoa. Ndani ya sinema Maidari nilitakiwa kuweti kipofu mkorofi. Na baina ya vipofu, kila kipofu anakuwa na staili zake. Kuna kipofu anaweza kawa anafumba macho, kuna kipofu anawezekana akawa anafumbua macho lakini haoni, lakini kuna kipofu anaweza akawa anafumba macho isipokuwa haoni. Kuna kipofu anaweza akawa anatazama pembeni aliyakuwa haoni. Kuna kipofu anaweza akawa ameinua kichwa juu hali ya kuwa haoni lakini anatembea. Hizo ni namna za wale wenyewe walivyojitengenezea wao kwamba watasikiliza kitu kwa staili ipi. Ukali unategemeana na mtu aloandika hiyo story. Amesema mimi nataka movie yangu wewe ucheze mtu fulani mwenye mazingira haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo pale nilivaa uhusika wa huyo Tafu ambaye aliandikwa kwenye Maidari,
Kipofu Mkorofi.
kipofu mkorofi ambaye ana mambo mengi sana. Huyo kipofu ni kipofu, yani nitakuwa kucheza kipofu mkorofi, lakini ana vituko, ana mambo mengi sana. Mpaka wakati mwingine mimi mwenyewe nilikuwa nacheka kwenye zile scene wakati wa kucheza, kwa sababu nilikuwa script inaniambia natakiwa niingie kulala ndani. Nilipoingia ndani kulala, sio no. Natakiwa niingie ndani kuongea na yule mwanamke. Lakini nilipoingia ndani kuongea na yule mwanamke, tumeongea. Ilipofika muda mimi nataka niondoke zangu. Nikamwambia bana mimi nataka kuondoka hapo hapo tu, nikakasirika, nikatoa nataka niondoke zangu. Nilipotaka kuondoka sasa naelekea ukutani, ananiambia sio huko. Kama nikurudi. Nikasema sasa nitafanya nini kama sio huko? Kumbe ni wapi? Ananiambia afu hata hivyo, saizi ni usiku tayari, kiza kisha ingia. Hapo ndipo akaa kama amenivunja nguvu, basi pale nikakaa chini. Ni story, yani script ndio ilikuwa inanipeleka hivyo. Yes, kwa hiyo ambao hamuelewi naomba muelewe kwa staili hizo. Yaani kila unayemuona kwenye hii dunia anakuwa na staili yake ya aliyoumbwa nayo. Hivyo.
Hiyo ni movie ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia kwa sasa imewaibua watu. Still bado wamekuwa wakiangalia, wakakata kipande chako ukiwa wewe na Lia Mahali, zeni kimetrend huko mtandaoni. Natamani kujua mafanikio ya wewe kuigiza kama kipofu mkorofi ni yapi?
Mafanikio ni makubwa sana, mafanikio ni makubwa sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa nipo na niko mzima na furahi sana. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, ana support sana industry ya Bongo Movie inaendelea kwenda, sio? Lakini niseme mafanikio niliyopata makubwa sana tokea nilivyoicheza hiyo movie mpaka leo nina mafanikio makubwa sana. Najuana na watu, media kama hivi zinanitafuta, wanakuja kunihoji, kumjua Tafu ni nani, mazingira yake yakoje, na ile movie alifanya katika ugumu wa design gani. Umeelewa? Ni sinema ambayo imeniletea mafanikio makubwa, nimejulikana East Africa kwa kifupi. Ni sinema ambayo niliifanya kwa mazingira ambayo kidogo nilikuwa najiuliza nitaweza au siwezi, lakini niliweza kwa sababu ndo Mtanzania wa kwanza kucheza sinema ya kipofu. Ndio sinema ya kwanza ambayo ilichezwa Tanzania kwa mazingira yale, kipofu mkorofi ambaye anaimba mziki na yale manyimbo nilitunga mwenyewe na kuimba mwenyewe. Kwa hiyo nilipata faida nyingi sana sana sana, ingawa nilipocheza ile movie sikuweza kupata malipo mazuri kulingana na kipindi kile. Industry ilikuwa iko kawaida sana na malipo yake yalikuwa yako chini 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 kabisa. Unakuta labda main character wa movie, huyo ni mhusika wakati anaweza kuchukua labda 300,000 au 400,000. Kwa hiyo tulikuwa tunalipwa malipo madogo sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu akifanya movie, yani I say, mambo mengine hayo tutayaongea baadaye kidogo hivyo yani.